Sikia, ukitaka kuwa mtu wa maana kwenu, wacha kutoroka majaribu. Majaribu ni moto wa kutengeneza maisha yako. Naona watu, hakuna mtu anataka kujaribiwa. Haina neno, mimi nitahubiri, kuna mtu kwa TV atachukua hii. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anataka majaribu. Sikia, ukitamani kutoka hapa kwenda Nairobi, si unajiandaa kuketi sana kwa gari? Si unajiandaa kuchoka sana? Si unajiandaa mpaka ifike mahali miguu zimefura mpaka utoe viatu, uamue kukanyaga kwa gari na miguu bila hata viatu. Lakini akili yako na roho yako imekwambia ni wapi? Nairobi. Si utachoka? Muulize mwenzako, wewe utaogopa majaribu mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaamuka hivi kazini anasema kwamba huyu ni lazima tumpige vita mpaka atoke kwa hii kazi. Yeye anakuja kutusumbua hapa, anajifanya amesoma kuliko masomo yetu. Tutampiga vita mpaka aondoke. Mtu anaenda mwenyewe anachukua karatasi anaandika, ana resign mwenyewe, anapeana hapo na anatoka anaenda. Mwambie mwenzako ni lazima ushinde majaribu yako ili ukaweze kuvalishwa taji. Bila hiyo hakuna taji lolote. Unajua, ukiangalia saa hii Ruto si amechukua uongozi, si ni kweli? Lakini si alitembea peke yake kwa kipindi kirefu. Akiketi hivi kwa kiti chake na, akiwa na mke wake, si anasikia vizuri? Lakini hapo nyuma si ilikuwa ni moto unawaka? Muulize mwenzako, mbona unatoroka majaribu wewe? Bwana Yesu asifiwe.